Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hutapata kibali? Usipotenda vema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, itasitilika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu yeyote tuamwonaye asije akampiga. Ongeze andiko hili kitabu hiki cha Zaburi ya 23. Zaburi sura ya 23 mstari wa 22. Biblia inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana wewe u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana asifiwe. Sikilize jioni hii njema, sikilize vizuri. Nimesoma kitabu cha Mwanzo, mwanzo wa mianzo yote. Tunapata kuona mwanzo wa uumbaji wa mwanadamu, kwamba alitokea wapi. Tunapata mwanzo. Tunapata kuona anguko la mwanadamu, mwanzo. Nimesoma habari ya vijana wawili, watoto wa Adamu. Mmoja alikuwa akiitwa Kaini na mwingine akaitwa Habili. Hawa wote ni watoto wa baba mmoja. Nao Biblia inasema wakafika wakati wa kumtolea Mungu sadaka. Mawili makubwa. Jambo ambalo Kaini, Biblia inasema Alipoona sadaka yake imekataliwa, Biblia inasema moyo wake ukakasirika. Roho ya wivu ikamshika Habil. Sikilize kidogo. Mungu amenipa kuzunguka kwenye nchi hii, nje ya nchi hii. Ninaona watu walivyofungwa na adui. Naweza nikakupa shuhuda mpaka asubuhi. Watu walivyohangaishwa na shetani. Moja wapo ya sababu kubwa ya watu wengi kufungwa na adui shetani ni roho ya wivu. Roho ya wivu ndiyo inayoongoza leo kuua watu wengi. Roho ya wivu ndiyo inayoongoza leo. Roho ya wivu ndiyo inayoharibu hata biashara za watu wengi leo. Roho za wivu ndio zinasababisha mateso kwenye ndoa za watu wengi leo. Utapona vipi? Sikiliza. Kaini alipowaza mabaya, yale mabaya Mungu akayajua, akajua mipango yake. Ghafla Kaini akaonywa na Mungu. Tabia ya Mungu mnisikie, kabla hajaleta maangamizi kwako, kwanza huwa anakuonya, anakuonya Mungu. Kaini akaonywa, akaambiwa kuna mabaya yako mbele yako, kuna hatari iko mbele yako. Na hata injili hii tunapohubiri tunakupa tahadhari, kuna hatari iko mbele yako, kuna teso liko mbele yako, unapaswa ulishinde. Tunashinda kwa njia ipi? Tunashinda kwa njia ya kumwamini Mwokozi Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hii injili ni injili ya tahadhari. Tunakutahadharisha mtu wa mahali hapa, tunakutahadharisha juu ya dhambi unazozitenda, ya kwamba kuna maangamizi yanakuja, kuna shida inakuja, kuna mateso yanakuja, hautakuwa salama. Lakini tunakupa tahadhari nyingine, jehanamu ya moto ni kwa ajili ya wote watenda dhambi, watenda mabaya. Jehanamu ni ya kwao. Kaini akaonywa na Mungu. Sikiliza, anaonywa Kaini na Mungu. Kaini anajibu kwa jeuri, anamjibu Mungu kwa jeuri. Mungu anamwambia Kaini, yuko wapi ndugu yako Habil? Anasema, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Anamjibu Mungu kwa jeuri. Jeuri haujaianza wewe leo, hiyo jeuri itakuangamiza. Unaikataa injili ya Yesu Kristo, unafanya kwa ujeuri. Haujaanza leo ujeuri, walianza toka zamani. Kaini akawa akafanya kiburi, lakini Mungu alikuwa ameshaona mabaya yaliyoko mbele yake. Hata sasa injili hii unapoisikiliza, Mungu ameshaona kesho yako. Umekuja kwenye viwanja hivi, Bwana ana makusudi na wewe, Bwana ana mpango na wewe, ana mpango na maisha yako. Ukikataa shauri yako, ukipinga ole wako. Kaini alipoonywa akakataa. Sikiliza, moyo wa wivu kamkamata Kaini. Mbaya zaidi, anataka kumwangamiza ndugu yake. Mungu anamuonya lakini hasikii. Dhambi imeshaanza kumtafuna. Umehubiriwa mara kadhaa husikii. Kazi yako ni kupinga injili ya Yesu Kristo.
Kaini alipoonywa, Mungu akanyamaza. Nimeshamaliza kukuonya, nimemaliza kukuambia. Kazi ni kwako kutengeneza, kazi ni kwako kubadilika. Kaini akakataa kubadilika, ndipo ghadhabu ya Mungu ikaja juu yake. Unisikie mtu wa mahali hapa, kwa nini nimesoma kitabu cha Zaburi? Kuna mtu mmoja anaitwa Daudi. Biblia inamsema Daudi baada ya kumuua Goliati, wamama wakatunga wimbo. Katika maneno ya wimbo ule, wamama wakasema, Sauli mfalme yeye ameua 1000 tu, lakini Daudi ameua 10,000. Sauli moyo wake ukamuuma, roho ya wivu ikaingia ndani yake, akaumia Daudi Sauli. Kwanza kama ndio hivi, mimi wamenipa 1000 tu, lakini Daudi amempa 10,000. Kinachofuata huenda watampa ufalme. Biblia inasema tangu siku hiyo, Biblia inasema Daudi akaanza kuwindwa na Sauli. Leo nisikilize kidogo, nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo maisha yako yako hatarini pasipokuwa na Yesu Kristo. Maisha yako yalivyo hatarini pasipo kumwamini Yesu Kristo. Ndio maana huwa nawaambia watu, Biblia inasema jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki ulikimbilia wakawa salama. Usione tumefika mahali tumeokoka, tunajua jina la Yesu ni ngome imara. Tunajua kwa Yesu ndio msaada, tunajua kwa Yesu ndio kimbilio, tunajua kwa Yesu ndiko kwenye msaada. Jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki wanapolikimbilia maisha yao yanakuwa salama, watoto wao wanakuwa salama, kazi zao zinakuwa salama. Kuokoka sio ushamba, kuokoka ni kumwamini Mwokozi Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, na huyo Yesu Kristo akiingia ndani yako maisha yako yanabadilika. Huwa nawaambia watu, aliye na Yesu Kristo halogeki, maana amempata mfalme wa wafalme. Aliye na Mwokozi Yesu Kristo halogeki. Mwanamke hata kama na ndala kanda mbili ya kijani na ya bluu, kama Yesu yuko ndani yake, huyo mtu halogeki. Biblia yangu inasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo majina yote. Maana yake aliye na Yesu Kristo analo jina lipitalo majina yote. Kama hapa Kinazi kuna wachawi, jina la Yesu linapita majina ya wachawi wote. Mahali hapa natangaza, watu wa mahali hapa mnisikie, utapataje kupona kama huna Yesu Kristo? Nasema hivi, aliye na Yesu hajachanganyikiwa. Tumempata mlinzi wa maisha yetu, tumempata mkombozi wa maisha yetu, anaitwa Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo tunaokolewa, kwa Yesu Kristo tunaponywa, kwa Yesu Kristo tunalindwa, kwa Yesu Kristo. Haleluya! Sikia wewe, kwa Yesu Kristo. Sikiliza, Biblia inasema Daudi akawindwa tangu siku hiyo, roho ya wivu akaanza kutafutwa. Sikia mwanamke, kuna watu ambao wana wivu na ndoa yako tu, na bahati mbaya huna Yesu Kristo. Biblia inasema ndipo sasa Sauli akaanza kumuinda Daudi, akaanza kumtafuta Daudi. Lengo lake ni kumuua kwa sababu ya roho ya wivu. Anasema kinachofuata watampa ufalme tu. Kwa hiyo dawa yake ni uwe, dawa yake ni haribu maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu ya roho ya wivu. Biblia inasema ya kwamba ndipo sasa Daudi aliposikia ya kwamba anatafutwa kwa ajili ya kuuawa, kuna watu wenye roho ya wivu wanatafuta maisha yake. Biblia inasema ya kwamba Daudi akakimbilia kule Naioth Rama kwa nabii Samueli. Daudi alichokigundua akaona, nisikimbilie kwa wazazi, wazazi hawawezi kunisaidia, hii kesi hii hawawezi kushughulikia wazazi. Unisikie mtu wa mahali hapa, kuna kesi ambazo wazazi wako hawawezi kuzishughulikia, kuna kesi ambazo madaktari bingwa hawawezi kuzishughulikia, kuna kesi ambazo waganga wa kienyeji hawawezi kushughulikia. Kesi hizo yuko mganga mkuu, mfalme wa wafalme, hospitali yake Ameweka tangazo, anasema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hospitali yake Mwokozi, yeye hachagui tatizo. Wenye kansa wanafunguliwa na Yesu Kristo, wenye ukimwi wanafunguliwa na Yesu Kristo, waliopinda na migongo wanafunguliwa na Yesu. Hospitali yake haina kubagua tatizo. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Wakati mwingine ambapo unaweza ukakuta mtu anasema mimi ni daktari bingwa, halafu ukimuuliza anakuwa mimi daktari bingwa wa mifupa, maana yake ukipeleka minofu imefeli. Anakuwa mimi daktari bingwa wa watoto wa siku moja mpaka miezi 6, maana yake ukipeleka mtu mzima amefeli. Anakuwa mimi daktari bingwa wa masikio, ukipeleka pua amefeli. Anasema daktari bingwa mimi wa macho, ukipeleka masikio amefeli. Lakini mwanaume Yesu Kristo ni daktari bingwa. Asante Kinanda, ni daktari bingwa asiyechagua. Bwana asifiwe.
Asante Kinanda, asante.
Hebu punga mkono juu namna hii. Nazi hii kuna wachawi wa rangi zote. Kama kuna mchawi wa rangi ya blue, rangi nyeusi, rangi ya pinki, kiboko yao ni jina la Yesu Kristo. Kiboko yao ni Mwokozi. Kiboko yao ni Yesu Kristo. Watu wa mahali hapa, nimelileta jina lipitalo majina yote. Yeye awezaye kukusaidia, yeye awezaye kukuponya. Bwana, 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 Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Haleluya. Sikia, sikiliza kidogo. Daudi akakimbilia kule Nayoth Rama, akakimbilia kwa nabii Samueli, akamweleza kila kitu. Ngoja leo nikwambie kwa nini Zaburi 23 iliandikwa. Kwa nini iliandikwa Zaburi 23? Na kuna wengine wanasomaga Zaburi 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Yeye anaongelea kitu ni maharage na michembe. Ngoja nikwambie kidogo kwa nini Zaburi ya 23 iliandikwa. Naona wanakwaya wanatunga, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Anawaza yebo yebo. Ngoja leo nikwambie kwa nini Zaburi ya 23 iliandikwa. Alipoona mambo yamekuwa magumu, afanye nini? Una jina zuri la kuitwa Mkristo, lakini Kristo hayumo ndani yako. Unasema mimi naitwa Paulo. Paulo yupi mlevi wewe? Paulo kahaba. Maisha yako shetani ameyachezea anavyotaka. Kuna watu wanasikiliza kwenye YouTube wanaamua kuokoka. Shetani hatishwi na dini, hatishwi na ubatizo, hatishwi na jina la Ukristo. Unasema nimebatizwa. Wewe wakati kabla hujabatizwa, ni shetani lilitibua maji ya ubatizo kwanza, likaanza kubatizwa lenyewe. Kwa hiyo ubatizo haumtishi shetani, haumtishi. Shetani anaogopa jina la mfalme Yesu Kristo peke yake. Sikia wewe, Daudi akakimbilia Nayoth huko Rama, akamwambia nabii Samueli, mzee, kuna mambo haya yamenikuta, roho mbaya inafanya kazi ya kuwinda maisha yangu, natafutwa. Wachungaji, mimi nashukuru Mungu, ningekufa mara mbili. Roho ya wivu, hana sura mbaya hapa, anaweza kawa na kuchekea, kumbe ndio huyo anataka kuangamiza watoto wako. Utapataje kupona? Liko jina la mwanaume Yesu Kristo liwezalo kutusaidia. Lipo jina la mfalme Yesu liwezalo kuwasaidia. Jamani, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Sikiliza, Daudi akakimbilia Nayoth huko Rama, akamweleza nabii Samueli yote yaliyomkuta. Alipomweleza, akakaa na manabii wengine. Kikosi cha kwanza cha Sauli kikatumwa ili kumuua Daudi. Sikiliza, nataka nikwambie kwa nini Zaburi ya 23 iliandikwa. Kikosi cha kwanza kilipofika, kikosi cha jeshi kikafika, watu wa kutosha Wenye silaha zao wametumwa na mfalme kwenda kuua. Sababu ni roho ya wivu. Wivu. Inawezekana hata wewe roho ya wivu imekamata hata biashara yako. Kuna watu wanaonea wivu biashara yako. Kuna watu wanaonea wivu hata ndoa yako tu. Wengine wanaonea wivu watoto wako. Wewe humtaki Yesu Kristo. Huna Yesu ila una hilizi kiunoni. Unamkataa Yesu Kristo. Kuna watoto wengine mmefungwa, mambo yenu hayaendi vizuri. Kumbe tu kuna roho ya wivu ambayo imekamata maisha. Kuna watu wanachezea maisha yenu, wanachezea kazi zenu, na huna Yesu Kristo. Kikosi cha kwanza kikaja, kimefika kikosi cha kwanza. Biblia inazungumza walipomkaribia tu Daudi, wakamwona Daudi yule pale, halafu yuko na manabii wengine. Biblia inasema ukisoma kitabu cha Samueli hapo utaona Roho wa Bwana ambaye ni Roho Mtakatifu akawakamata wale watu. Ghafla wakaanza kunena kwa lugha, wakajaa Roho Mtakatifu, silaha zao zikaanguka chini. Halafu wakaenda mpaka alipo Daudi. Daudi anawatazama namna hii, hawa si ndio waliotumwa kunikamata? Hawa si ndio waliotumwa kuniua? Nao wamejaa Roho Mtakatifu, ananena kwa lugha. Daudi anashangaa. Daudi anashangaa. Mfalme Sauli alipoona kile kikosi hakijarudi, akatuma cha pili. Na chenyewe kilipokaribia kwa Daudi, na chenyewe kikajaa Roho Mtakatifu, silaha chini, na wenyewe wakaungana pale. Daudi anashangaa. Kikosi cha tatu na chenyewe kikaingia pale, na chenyewe kikakamatwa na Roho Mtakatifu, na chenyewe kikaanza kunena kwa lugha, kikaenda mpaka alipo Daudi. Daudi anashangaa. Mfalme akasema sasa, baada ya kikosi cha tatu na chenyewe kujaa Roho Mtakatifu na silaha zao kuanguka chini, Sauli akasema nakwenda mwenyewe, nakwenda mwenyewe. Sasa zamu ya mfalme ikawa ni mbaya zaidi. Alipofika sasa, wamekuwa ni wengi, wananena kwa lugha wengi, wamejaa Roho Mtakatifu wengi. Sauli alipokaribia, Roho Mtakatifu hakumuacha. Roho Mtakatifu naye akamvaa Sauli. Alipomvaa Sauli, Roho Mtakatifu akamwambia, sasa wewe utanena kwa lugha, lakini kwa staili hii. Nataka heshima yako, nataka cheo chako, nataka ubosi wako, weka pembeni, weka pembeni. Roho Mtakatifu akifurika ndani ya mtu, heshima yake, uzuri wake, ubosi wake, umaarufu wake huwa vinakaa pembeni, anashika nafasi Roho Mtakatifu. Kanisa, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Wakati huo hata kama ni msichana mrembo, anaonekana ni pisi kali kinazi, ameweka na wanja wake, ameweka na madoido hapo, Roho Mtakatifu akimvamia, ule wanja sio lolote, sio chochote. Anafurika Roho Mtakatifu, wanja unakaa pembeni, urembo unakaa pembeni, Roho Mtakatifu anachukua nafasi. Sasa alipochukua nafasi Roho Mtakatifu kwa Sauli, Roho Mtakatifu akasema, nakuvua ile heshima yako, nataka hii heshima ibaki peke yangu. Akamvua kofia yake, huko anaenda kwa lugha, akatupa kofia yake. Watu wanamshangaa, hivi huyu si ni mfalme? Huyu si ni mfalme? Mbona anavua kofia yake? Oh, wakati anaendelea, Roho Mtakatifu anafurika ndani yake, akasema nataka na ile joho. Wakaona na ile joho lake na yenyewe anatupa pembeni. Wanashangaa, amebaki na kabukta kale ka mwisho, yuko rabababababa. Akasema na haka na kenyewe na kachomoa, nataka heshima ibaki kwangu. Wakati Daudi anayeshangaa haya, anasema si ndio huyu aliyepanga kuniua? Si ndio huyu aliyepanga mabaya? Leo mbona amemgeuka? Mbona leo afanye jo amekusudia? Ndipo Daudi akatunga Zaburi ya 23. Alipoyaona hayo, alipoona Mungu akimsaidia, alipoona maadui wameshindwa, ndipo akatunga Zaburi ya 23. Daudi akasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Maana yake sitapungukiwa na ulinzi, sitapungukiwa na baraka. Bwana akiwa mchungaji wako. Nafurahia mchungaji mkuu Yesu Kristo. Yeye ni Bwana katika maisha yangu, yeye ni mfalme katika maisha yangu. Aliye na Yesu Kristo amempata mchungaji mwema anayeitwa Yesu Kristo. Akiwa mchungaji mwema Yesu, hautapungukiwa na chochote, hautapungukiwa na kitu chochote. Akiwa mchungaji Mwokozi Yesu Kristo Ndio maana akina Mwinamila tunatembea, hatuna mashaka na huyu Mwokozi, kwa sababu hatutapungukiwa na ulinzi, hatupungukiwi na baraka. Enyi mtu wa kinazi, pokea Yesu akusaidie, pokea Yesu akusaidie. Daudi akaendelea kuimba, anatunga ule wimbo, anasema hivi, nalipenda neno hili, naam nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Bonde la uvuli wa mauti maana yake nini? Bonde la uvuli wa mauti ni jaribu zito linalotishia uhai wako, linaitwa bonde la uvuli wa mauti. Ni jaribu zito linalotishia uhai wako. Daudi anasema hata kama kuna jaribu zito linalotishia uhai wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na ulinzi. Bwana ndiye mchungaji wangu. Haleluya! Mabaya si ndio hao walitaka kuniangamiza, leo Bwana kawakutanisha. Ukiendelea kusoma anasema hivi, waandaa meza mbele ya watesi wangu. Maana amewaona watesi wake, Bwana amekutanisha nao wale waliokuwa watesi wake, waliopanga mabaya juu yake. Watu wa mahali hapa unisikie, nimeleta msaada kwenye maisha yako. Nimemleta Yesu aliye kinga ya maisha yako. Nimemleta Yesu aliye salama ya maisha yako. Ukimpata huyo, maisha yako yako salama. Ukimpata huyo, ndoa yako iko salama. Ukimpata huyo, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Jamani, Yesu asifiwe, Yesu asifiwe. Sikiliza, kwa nini unamkataa Yesu? Jana nimesema kidogo tu habari hata ya watoto wetu, nimekueleza kidogo. Shetani mtesaji yupo, kazi yake ni kutafuta maisha ya watu. Ndio kazi za adui, kutafuta maisha ya watu ndio kazi ya shetani. Anatafuta maisha yako, anatafuta watoto wako. Daudi alipoona akashangaa, akashangaa, Bwana amemsaidia. Utawezaje? Sikiliza hii roho ya wivu ambavyo inavyopiga watu. Sikiliza, akishuka Yesu Kristo hakuna anayeweza kusimama. Hakuna mwanaume ameshuka mwenyewe. Akishukaga mwanaume mwenyewe, hakuna bosi mwingine zaidi ya Yesu Kristo. Wote tuna saluti kwake. Kanisa, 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 Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, haleluya. Akishuka mwenyewe mfalme wa mianga, wewe unamkataa ni vile humjui, wewe unamdhihaki ni vile hujui. Acha tunemjua Yesu Kristo. Kwetu ni mwamba wa ajabu, kwetu ni kimbilio, kwetu ni uzima, kwetu ai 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 ai, anatosha Mwokozi. Halo, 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 haleluya. Sikia wewe, sikia. Hatuombei watoto. Mimi nimekuwa na mzigo wa kuombea watoto kila ninapokwenda. Wewe ambaye utakayeokoka kwenye mkutano, njoo na mtoto wako Jumapili. Njoo naye. Kuna mambo Mungu atamfanyia mwanao. Duniani mateso na jehanamu mateso. Imani shimwe. Imani shimwe. Laiti ungejua kinazi, ungejua, ungekimbilia kwa Yesu. Hayaja kukuta bado. Yakikukuta utakumbuka. Mimi yalinikuta, huwa sisahau na wala siogopi kusema maneno haya. Yalinikuta mazito. Acheni nimhubiri Yesu Kristo. Acha tu. Acha nimseme Yesu. Acha. Najua Yesu alikonitoa na anavyonisaidia. Najua. Ndio maana sina mashaka na huyu Yesu. Najua ina mambo mengi kwa habari ya roho ya wivu. Na mabinti wengi leo hawaolewi, wametupiwa. Na mabinti leo maisha yao ni magumu, vijana unahangaika na maisha ya kuhangaika ya mateso, umetupiwa. Utapona vipi? Yesu mimi alinisaidia. Ziko changamoto tunaweza kuzipitia, lakini faida ya kuokoka, kuna Mahali sahihi ya kuzipeleka changamoto zetu. Hatuzipeleki kwa waganga wa kienyeji, tunazipeleka kwa Yesu mwenyewe, tunazishitaki kwa Yesu mwenyewe. Zikija changamoto tunazishitaki kwa Yesu mwenyewe. Mpate Yesu Kristo wewe uweze kupeleka shida zako kwake. Changanyikiwa, Biblia inasema ijapokuwa tuonekana ni kama wajinga, lakini hatutapotea katika njia ile. Hatupotei, hatupotei. Tunajua tunachokifanya. Kama unanielewa, itika amina yenye afya hapa. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Imani inaweza ikahamisha milima. Imani inaweza ikafanya mambo makubwa. Kuokoka, chukua hatua. Imani yako itakutoa mahali penye mateso, itakutoa. Jamani, Yesu asifiwe, Yesu asifiwe. Kwa imani tunaokolewa, kwa imani tunafunguliwa, kwa imani tunakwenda mbinguni. Halo, halo, halo. Watu wa Kinazi, pata Yesu wewe. Kijana, pata Yesu. Utatembea kifua mbele ukiwa na Yesu Kristo, utatembea kifua mbele. Acha kutembea kifua mbele na msalaba kwenye shingo yako, na msalaba kwenye kifua chako. Msalaba haulindi, msalaba hauokoi. Msalaba ni alama ya Mkristo tu. Msalaba, shetani hatishi na msalaba. Ndio maana makaburini kuna misalaba, na huko ndiko wachawi wanakokaa huko. Msalaba ni alama ya Ukristo, msalaba ni alama ya ukombozi. Lakini mwenye kuinda, mwenye kuwapa uzima, mwenye kubariki, mwenye kuinua ni yule aliyefufuka, aliyeshinda kifo na mauti, anaitwa Mwokozi Yesu Kristo. Ukimpata huyo uko salama. Pata Yesu we salama, pata Yesu we salama, pata Yesu. Sikia wewe, nasema anasikia maombi, anasikia Yesu. Yesu anasikia sauti za watu. Kimuita anaitika. Yesu akanisaidia. Ukimkataa wewe Yesu, ukimdharau wewe Yesu, kwangu Yesu ni wa maana. Kwangu Yesu ni msaada. Kwangu Yesu ni kimbilio. Kwangu Yesu ni salama ya watoto wangu. Ukimkataa wewe, kwangu Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Kwa sababu umesikia injili hii, umepuuza, yakikukuta utajuta. Mungu anapoleta ujumbe ana makusudi. Walipanga mabaya maadui zangu, walipanga mabaya. Na nataka nikwambie hii, ukubali ukatae, mwanadamu ana maadui wengi kuliko marafiki. Umezungukwa na maadui wengi, wengine unawajua, wengine huwajui, wengine wanacheka na wewe, lakini maadui wanatafuta maisha yako. Utapona vipi kama huna Yesu Kristo? Geukia Yesu akusaidie. Hello, geukia Mwokozi. Ukimpata huyo uko salama. Ukimpata Yesu, ai alinisaidia mimi, wai alinisaidia. Utapona vipi? Simama pale ulipo. Akija mabaya utakumbuka. Nilikuwa naangalia hata jana watu nawaambia sogea huku, mtu amekaa tu. Maana yake anapuuza, anadharau. Sawa, endelea kudharau. Mimi nimenawa, nikimaliza na kwenda nyumbani. Lakini nimekupa tahadhari maisha yako. Tahadhari. Kaini alipewa tahadhari akapuuza, akawekewa alama. Alipuuza kama unavyopuuza wewe.
Gusa, gusa tena kwa mkono wako, gusa, gusa tena,
Utapona vipi? Nataka niombe na mtu hapa. Sogea, nataka niombe na wewe. Sogeni mpaka kwenye mwembe tuje hapa kabisa. Fanya hivyo kwa kumheshimu Mungu.
gusa, gusa tena kwa mkono wako, gusa, gusa tena, tembea,
Na ndugu zangu mko hapa mjue. Nielewa mlioko kule, sogea hapa tuombe pamoja. Fanya hivyo kwa kumheshimu Mungu. Na wote mlioko huku, wa mama mliokaa huku mmetulia, sogea huku tuje tuombe Mungu.
tembea, tembea, tembea katikati yetu,
Sogea. Nyinyi mnanisikia vizuri huku? Mimi nashangaa Kigoma huwa najua ni watu wanampenda Mungu.
tembea Roho, tembea,
Hivyo ninavyojua mimi Kigoma. Sijui mpaka wapi.
tembea katikati yetu.
Sogea wamama mlioko huku, nyinyi mnaonitazama, sogea tuombe Mungu.
Gusa, gusa tena kwa mkono wako, gusa, gusa tena,
Ili Mungu aweze kutusaidia. Sogea, usiogope. Yako huijui kesho ya watoto wako.
gusa,
Hakuna ajuaye utapona vipi na huna Yesu. Moyo wangu unaugua, moyo wangu unaugua kwa ajili yenu. Jana
Tembea katikati
baba unayenisikiliza, mama unayenisikiliza, utapona vipi kama huna Yesu? Roho ya wivu imesambaa,
katikati yetu.
fanya kazi kwa nguvu kubwa mno, tesa maisha ya watu wengi, haribu maisha ya watu wengi. Muda wangu hautoshi, ningekusimulia mambo mengi makubwa. Yako ni kudharau Yesu Kristo. Pona vipi? Kiu ya kuomba na wewe ukiwa umefunika macho yako, funika macho yako.
Wewe ni moto ulao Roho, wewe ni moto ulao Roho,
Nasema mahubiri yatosha, sitaweza kuishinda roho hii ambayo ilimuingia Kaini akasababisha kumpiga ndugu yake hapo. Sema mahubiri yatosha, naamua mwenyewe kuwa kwako. Mahubiri yatosha, namtaka Yesu Kristo.
Wewe ni moto ulao Roho,
Mwingine nyosha mkono pale ulipo, wala usitazame mtu mwingine, iwe ni mama, iwe ni baba, iwe kijana, iwe binti.
wewe ni moto ulao Roho, una nguvu, una uweza, una nguvu, una uweza.
Nyosha mkono wako nikuombee. Yesu, wokovu uingie ndani yao, nami napoweka mkono juu yao, kane nao kuwafungua kwa jina la Yesu.
Hey. Gusa tena kwa mkono gusa, gusa tena.
Uliyenyosha mkono, mkono huo Yesu ameuona. Mimi sasa maadamu nimeupeleka mkono huo kwa Yesu, unasema mhubiri, sijadhihaki, nimebadilika.
Gusa tena kwa mkono wako, gusa, gusa tena.
Kwa hatua sasa, njoo hapa mbele ulionyosha mkono. Sasa nataka watu wazima wasogee.
Tembea, tembea Roho, tembea, tembea katikati yetu, tembea, tembea Roho, tembea, tembea katikati yetu.
Sogea usome. Pandisha
Gusa, gusa tena kwa mkono wako, gusa, gusa tena.
Oramanda rabasaya.
Gusa, gusa tena kwa mkono wako, gusa, gusa tena.
Njoo na kusubiri. Twakutukuza Yesu,
Ewe Yesu wa kuabudiwa,
wa kuabudiwa,
wa kupewa sifa na utukufu. Uko hapa Roho,
hakuna kama wewe,
uko nasi Roho, uko hapa Roho,
mwenye nguvu, awezaye kutusaidia.
uko nasi Roho,
Hakuna kama wewe,
tembea, tembea tena, gusa, gusa tena, tembea,
mwenye nguvu, awezaye. Ni wewe peke yako Yesu,
tembea tena, gusa, gusa tena.
ni wewe Bwana.
Gusa, gusa tena kwa mkono wako, gusa, gusa tena.
Ai, Saiko, nakupenda Yesu.
Gusa, gusa tena kwa mkono wako, gusa, gusa tena.
Asante, asante.
Tembea.
Kimbilia kwa Yesu akusaidie. Roho ya wivu ni mbaya,
Unatawala Yesu,
ni mbaya. Sikia napoimba nne wimbo huu beti hii.
enzi ni yako, utukufu ni wako. Unatawala, unatawala Yesu.
Ishia tu hapo. Funika macho yako, nasikia machozi. Kama mzazi hautakuwa na uchungu kuokoa watoto wako, kama
Unatawala,
Miezi 9.
Ninakupa heshima yangu wewe,
Karibia kufa wakati ambapo unajifungua. Kwa nini shetani apende watoto? Rudia nyuma yangu maneno haya, sema e Yesu Kristo.
unatawala peke yako wewe.
Ongeza sauti, sema e Yesu Kristo, nimelisikia neno lako nami nimeamini.
Ninakupa heshima yangu wewe,
Jioni ya leo naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea, ninazozikumbuka na zile ambazo sizikumbuki.
unatawala peke yako wewe.
Futa jina langu katika kitabu cha mauti, naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Na mkataa shetani na kazi zake zote, na kukubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Umeketi juu ya falme ya falme,
Unisaidie kushinda dhambi kwa jina la Yesu, amen.
umeketi juu ya falme ya falme.
Jina lako ni Yesu Kristo. Watu hawa ni mali yako na wamekuja kwako. Unasema yeyote anayekuja kwako utamtupa nje. Sasa ninakuita Yesu Kristo juu ya maisha ya watu hawa. Katikati yao wako watu walioonewa na shetani, wameonewa kwenye miili yao, wameonewa, wametupiwa majini, yamekaa kwenye matumbo yao, yamekaa kwenye kifua, yamekaa kwenye mgongo, yamekaa kwenye kichwa, yamekaa kwenye miguu.
Dunia yote imejaa utukufu wako, enzi ni yako, mamlaka ni yako wewe,
Sasa kwa jina la Yesu Kristo ninakuapisha shetani.
enzi ni yako, mamlaka ni yako wewe.
Kwa jina la Yesu Kristo ninakuapisha tu shetani. Kwa jina la Yesu Kristo, enyi mizimu ya ukoo, enyi mizimu ya ukoo, enyi makaka, ewe subiani, ewe anzura, ewe vibwengo, ewe jini la kutegwa, jini la kutumwa, jini uliyekaa kwenye miguu, miguu inayowaka moto, miguu inayowaka moto, wewe pepo jini uliyekaa kwenye kifua, unasababisha magonjwa ya presha kwenye kifua, kwenye kifua, kwenye kifua, kwenye kifua.
Haleluya, nakuinua Yesu,
Wewe pepo jini uliyekaa chini ya kitovu, unakunywa damu za mama huyu, unakunywa damu za mama huyu, jini uliyekaa kwenye kitovu, kwa jina la Yesu, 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 achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
sijaona kama wewe, moyo wangu wa kuadhimisha matendo yako ya ajabu, sijaona kama wewe. Nakuinua Yesu, moyo wangu wa kuadhimisha matendo yako ya ajabu,
Funika macho tu, watu wawili hapa. Karibu muingie ndani. Kuna watu wametupiwa majini hapa, yanafyatuka.
sijaona kama wewe.
Yaliyopo ya shetani yanaondoka kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe umetukuka,
Kwa jina la Yesu Kristo. Ewe pepo uliyekaa kwenye miguu, pepo uliyekaa kwenye kifua, jini uliyekaa kwenye moyo, unatesa mtu huyu, unatesa kijana huyu.
rafiki mwema, mtenda miujiza.
Haya, pepo jini uliyekaa kwenye mgongo, uliyekaa kwenye mgongo, uliyekaa kwenye mgongo, uliyekaa kwenye mgongo, achia, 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 achia. Nataka niombe na mtu hapa. Wewe ambaye unasikia mapigo ya moyo yanakwenda mbio sasa hivi ninapoomba, simama hapa mbele kabisa. Sasa hivi ninapoomba unasikia mapigo ya moyo yanakwenda mbio, sogea hapa haraka. Usifuate baada ya kuwa nimemaliza. Nataka sasa hivi. Unasikia mapigo ya moyo yanakwenda mbio, sogea hapa haraka. Wewe mstari wa kwanza. Unasikia mapigo ya moyo yanakwenda mbio. Hebu ninyoshe mkono mtu namna hii. Mapigo ya moyo yanakwenda mbio. Nyosha mkono ha. Sogeza na huyo binti hapa. Aha, mapigo ya moyo wakati naomba unasema mapigo ya moyo yanakwenda mbio. Wapange hapa mbele kabisa. Mapigo ya moyo yanakwenda mbio wakati naomba saa hii.
Aha, tulia tu, wengine wewe tulia tu. Tumejiita watu wa namna hiyo kwanza. Napiga moyo na kwenda mbio. Wahudumu nataka mwe jirani. Kuna roho ya mauti kwa hao watu. Kuna roho ya mauti. Kuna roho ya mauti. Huyu binti unaona jini hilo? Jini hilo? Jini hilo? Leta hapa, usipeleke kule ndani mpaka niweke mkono.
Gusa, gusa tena kwa mkono wako, gusa, gusa tena,
Haya, roho ya mauti. Pepo. Lingine hilo hapo. Lingine hilo. Umesikia tu amekata roho ghafla, amekufa ghafla, kumbe ametupiwa roho ya mauti.
gusa, gusa tena kwa mkono wako, gusa, gusa tena.
Haya, chomoka. Toka kwa jina la Yesu. Roho ya mauti. Roho ya mauti. Roho ya mauti. Roho ya mauti. Pepo. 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 Lipuka. Pepo. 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 Kwa jina la Yesu. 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 Toka. Haya moto. Kwa jina la Yesu. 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 Naona huyu ni kijana, pepo zinamtupa zinamtesa. Haya pepo na kupiga kwa radi ya moto. Haya moto juu yako. Moto juu yako. Teketea kwa jina la Yesu. Pigwa, haya piga kelele utoke haraka. Piga kelele utoke haraka. Haya rudi kwa waliokutuma kwa jina la Yesu Kristo. Moto. Jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Akatoka akasema tunakubali. Yalikuwa akapooza hapo hapo. Hapo tunayafukuza, yamekasirika, yanatafuta pa kuingia. Sifikiri wanajifanyisha. Ni majini haya. Na sisi hapa tunayafukuza, yanatoka yamejeruhiwa. Kwa hiyo yatakufaa kwa haraka.
Roho,
Kwa jina la Yesu.
Roho, wewe ni moto ulao, Roho,
Lete huyu funguka katika jina la Yesu na kuapisha adui shetani.
wewe ni moto ulao, Roho,
Toka mateso ya aina zote. Umwache binti huyu atangaze uzima kwa jina la Yesu.
Roho,
Toka ibilisi, achia maisha yake. Toka kwa jina la Yesu.
Roho,
Kwa jina la Yesu Kristo.
wewe ni moto ulao, Roho,
Kwa jina la Yesu Kristo. Toka ibilisi, achia maisha ya mwanamke huyu kwa jina la Yesu Kristo.
wewe ni moto ulao, Roho, una nguvu, una uweza, una nguvu, una uweza, hey.
Funguka haya pepo. Toka kwenye mwili huu. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Toka, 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 achia maisha yake. Huyu binti afunguke. Nasema afunguke. Nasema afunguke. Nasema afunguke. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Ufunguliwe kwa jina la Yesu. Ufunguliwe. Toka ibilisi. Toka katika maisha ya mama huyu. Achia maisha yake. Pepo na kung'oa. Toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu uwe mzima. Kwa jina la Yesu uwe mzima. Kwa jina la Yesu uwe mzima. Kwa jina la Yesu Kristo uwe mzima. Kwa jina la Yesu Kristo uwe mzima. Kwa jina la Yesu Kristo uwe mzima. Na kuapisha shetani. Kwa jina la Yesu funguka. Uwe mzima. Jini liko hapa. Jini, jini, jini. Leta kichwa, inua, leta kichwa. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Rudi kwa waliokutuma.
Uko hapa Roho, uko nasi Roho, uko hapa Roho, uko nasi Roho,
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa binti huyu. Na kuunguza kwa moto. Na kuteketeza. Teketea. Sogea. Sogea. Sogea.
Virusi vya kansa, toka kwenye mwili huu kwa jina la Yesu Kristo.